Mambo ya siri ya yeye na mkewe, hiyo ni adabu kweli Sheikh? Mwisho utakuja kusema kwamba nimemkuta bosi wangu mimi amelala juu ya kifua cha mkewe. Utakuja kusema. Na kwa nini umjadili bosi wako? La pili, nafikiri sasa ajifunze kutokana na jiografia. Hata hao aliokuwa nao. Kwa nini watu hayo mambo? Ni kosa sana wamefanya. Kama ni huyo mke wake aliyemwacha, huyo mama akatubu sana kwa Mungu. Kwa sababu binadamu ni siri. Wao wameshakuwa mtu na mume, walikuwa wazidi, ni mtu na mke. Wameoana kwa amani, wameachana kwa heri. Kwa nini ukamvue nguo hivyo mwenzio? Kwa hiyo wewe ulikuja kummaliza maisha. Kwa nini hata ile huruma kwamba huyu mwanaume nimelala naye kitanda kimoja, nimeshikilia tendo la ndoa, amenipa hiki, kaninunulia hiki, kama tumeachana basi nimwache nisimfanyie haya mambo. Kwa nini umfanyie hayo? Huyu mwanamke alaaniwe na watu wote waseme amina.
Wataalamu wa mambo waliosikia ile sauti wanamtetea kwamba yawezekana sio yeye, maana sauti inayosikika ilikuwa karibu na simu ilikuwa ina rekodi ni ya mwanaume, kwa yawezekana ni marafiki zake mwenyewe Manara.
Awe rafiki zake Manara, awe huyo mama, walaaniwe na watu wote waseme amina. Kwa sababu hakuna kitu kibaya wallahi na hapa kama kutoa aibu ya mtu. Atakayemstiri Muislamu wenzake na Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Yale unajua shehe, katika dini yetu kuna mambo ya kumstiri mtu. Mfano shehe, nimekukuta wewe unakunywa pombe. Hiyo ni dhambi ya wewe na Mungu wako. Mimi hainihusu. Sio ndugu yangu. Kama mimi nakuhurumia wewe nitakwambia bwana Abdalla au bwana John, acha pombe bwana, Mungu hapendi. Basi kama hutaki kuacha, mimi hainihusu kwenda kukutangaza. Nimekukuta wewe unazini, hiyo ni dhambi yako wewe na Mungu wako. Mimi hainihusu wala haiumizi jamii. Sana nitakwambia tuacha. Nimekukuta unamsengenya mtu, hiyo ni dhambi yako wewe na Mungu wako, utakabiliana nao, nitakukanya. Ila kuna madhambi ya kufanyia umma public, yale lazima naweza nikakuanika. Mfano wewe ni kiongozi unahujumu umma, lazima nitakuanika. Unapotosha umma, nitakuanika sababu wewe unaumiza jamii. Kwa kuna dhambi za mtu na Mungu na kuna dhambi za Mungu na watu. Sasa hiyo ya Manara ilikuwa baina ya Manara na Mungu wake. Kulikuwa na sababu gani ya kuitoa? Na Mtume amesema alaaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Hawa watu wameamsha fitina iliyolala.
Wamemstiri.
Wangemstiri Manara, na wallahi Mungu atawaacha siku ya Kiyama. Labda wakamuombe toba kwanza Manara, wakaombe na Mungu. Hata kama Manara kafanya jambo baya, hatumungi mkono Manara. Nimeshaeleza uovu wake, lakini wanakosea. Yeah.
Moja kati ya ujumbe ambao waliuchapisha alisema yeye ni mwanadamu na kuomba radhi ni moja kati ya busara ambayo anatakiwa kuitenda. Amesema ataomba radhi wote wale ambao amewaudhi, amewakosea katika ile sauti iliyosikika. Hii inatupa picha gani ya Manara gani mpya tena baada ya tukio hili?
Kusema hivyo ameonyesha ungwana kwamba ameguswa, amekumbuka toba. Anayo haki ya kusema hivyo na ndio muungwana usema hivyo. Mimi ni msifu kwa hilo. Kama amesema atawaomba radhi, ni kweli amekubali alisema. Na anakubali alikosea.
Amekiri
Amekiri. Basi mimi nafikiri kwa niaba wale wote aliowakwasa wamsamehe. Na kaida maisha mwanadamu, niwaeleze kitu kimoja, tujifunze kitu hiki, na ndio kazi ya mitume. Kusamehe watu waliokukosea, kusahau watu waliowasaidia. Yaani tujifunze sana wanadamu.
kubwa hiyo.
Kusamehe watu waliokukosea, kusahau watu waliowasaidia. Sasa sisi tuna kasumba moja, nimeshamsaidia sana yule, sasa basi, sasa nimefika mwisho. Umefika mwisho we Mungu. Mbona Mungu tunamkosea kila siku? Tunazini, tunaiba, tunasema uongo, tunadhulumu, lakini Mungu anatusamehe. Na mtu anakufa anaomba radhi kwa Mungu na Mungu anamsamehe, anazikwa, anakwenda peponi au mbinguni. Wewe kwa nini ushindwe kumsamehe Haji Manara? Alafu useme Muislamu, hata ukiwa Mkristo ndio kazi. Na Wakristo wana sala moja, wanasali wanasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utusamee makosa yetu.
Tusamehe
Sasa wewe kama tunavyosamehe.
waliotukosea.
Sasa kwa nini hatutaki kusamehe? Na kazi ya mitume ilikuwa ni kusamehe. Yesu anasema akupigia shavu la kushoto mgeuzie na kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kusamehe ni bora kuliko kulipa kisasi. Na Qur'ani imetaka tusamehe. Na Mtume aliwasamehe watu waliompiga, akasema nimewasamehe. Sasa haya mambo ya kung'ang'ania kulipa visasi, kung'ang'ana tu mapambano, tumeyapata wapi? Roho zetu mbaya. Hata kama Manara alikuwa anafanya makosa, ni yeye na Mungu. Sisi hatupaswi kumhukumu kwamba sasa tukutia adabu. Unamtia adabu Manara wewe nani? Umeona kaka, kwa ndio tatizo letu wa Afrika ni hilo. Siku moja nimezungumza hapa kuhusu Afrika, mtu akasema wewe unapenda sana uzungu. Hapana. Wallahi nakwambia brother, sisi wa Afrika tuna matatizo makubwa sana. Na hayo ndio sasa maisha ya Afrika. Uongo, umbea, ukichini chini, roho mbaya. Ndio Afrika tuko hivyo.
Mzungu hana time hiyo. Watu weupe wastaarabu sana kaka. Haki. Wazungu wamekosa dini tu, lakini ni watu. Mzungu hana Uislamu wala Ukristo, lakini principles zao ni za kidini. Ukiangalia, nenda hata hospitali utibiwe wewe na mzungu, utibiwe na huyu na Mwafrika. Utaona mzungu anavyokufanyia treatment. Unaweza ukasema la, sasa tayari nishapona. Nenda kwa Mwafrika anavyokutibu, utafume ingia kambi ya jeshi anavyokukomandi. Lala vizuri bana, na mambo mengi. Sasa wewe ulichagua taaluma hii ya tiba, mishahara yenyewe tunalipwa midogo. Ulichagua hii kama midogo, acha si basi. Kwa hiyo kuna rais mmoja nchi moja nilimsikia anawaambia askari wake, akia Mungu, anambia jamani, aondoke. Kama mshahara anaona hautoshi, aweke kombati zetu hapo, aweke na aondoke, hatumlazimishi mtu. Kwa hiyo mmelizika na mshahara, fanyeni kazi. Sasa huu ndo Afrika. Naam.
Sawa, tukimalizia hapo, Manara alikuwa na mke alioa akamwacha ambaye ni Zailisa. Lakini jana zilisambaa picha mitandaoni zikimuonesha Zailisa yuko na mtu mwingine msanii Meja Kunta. Baadhi ya watu wakawa na judge kwamba hakumaliza eda alafu then kaingia kwenye mahusiano mapya. Kidini hili lipo sahihi?
Halipo sahihi. Kwanza Zailisa si mwanamke wa dini. Zailisa si mwanamke wa dini, na sio mwanamke yule, ni mwanaukwa. Kuna mwanamke na mwanaukwa.
Tofauti iko wapi hapo shehe?
Tofauti kubwa shekhe. Mwanamke ni mwanamke yule anayejiheshimu na kujistiri.
Mwanamke ni mtu wa namna gani?
Mwanamkwa ni wale mama pekupeku, ndio kama kina Zailisa. Zailisa si mwanamke. Wallahi billahi, si mwanamke. Wala huwezi ukaweka ndani ya nyumba mwanamke kama ukasema nimeoa, umeweka matatizo. Mwanamke ana sifa, ana vigezo. Kwa hiyo ndio maana kasema Mtume amesema tuoe wanawake kwa mambo manne: ucha Mungu, sura zao, pesa yake na generation yake iwe na dini. Sasa Zailisa ana dini? Hana dini. Hata hiyo kufunga ndoa Kiislamu ni kama vile mila tu, lakini sio ucha Mungu wala hofu. Yes. Kwa hili ndiyo tatizo.
Watu wanasema wanapokezana, ametoka kwa Dula kaenda kwa Manara, sasa karudi tena kwa Meja Kunta. Singeli inazunguka kwa Zailisa.
Sasa wewe uone kwamba ni tatizo.
Hawamdhalilishi mwanamke hapa.
Wanamzalisha mwanamke, na hata vijana wote wanaozunguka na mwanamke nao ni wachovu. Hivi dunia ya leo ni dunia ya kuzunguka na wanawake jamani? Nyinyi vijana, ni dunia ya wanawake. Nyinyi mkitoka hapo ukiamua kwenda kuzini sasa hivi unazini na mwanamke unayemtaka.
Hapana.
Yaani ukiamua sasa hivi nakwenda kuzini hoteli, utalipa chumba na wallahi unazini muda huu na mwanamke unayemtaka. Ukitaka kesho nifunge ndoa, kwa sisi Waislamu ndoa zetu nyepesi, unaoa kesho kwa mwanamke unayemtaka. Sasa dunia leo ni ya kuwa unachezewa akili na mwanamke. Unazunguka una salaundi na mwanamke kama dawa ya mbu. Una kichwa sawa sawa kweli shehe? Na ni ushamba, labda tuambie vijana wa Kitanzania. Dunia ya leo sio dunia ya kushoboka tena na wanawake. Dunia ya wanawake imepitwa. Enzi zetu tulikuwa mnapigania mwanamke. Dunia leo utakuta mtu anapigania mwanamke barabarani. Au unachukua mwanamke wa mwenzako, watu wanakucheka, unang'ang'ana mwanamke muovu. Dunia hii wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ni ushamba. Unajua tatizo vijana wengi wa Kiafrika hasa wa Kitanzania ni washamba. Wengi wetu hatukusoma, wengi wetu tunasoma hatutembei. Akitembea mtu kaenda Nairobi karudi anakuambia nimetembea. Hata akienda hiyo Ulaya atembea, anafikia hoteli anarudi nyumbani katembea. Sasa ni ushamba tu ndio kunafanya babaike na hao wanawake. Kijana anayejitambua dunia hii unahangaika na maisha yako na familia. Khalas.